Kristo. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafikia mwisho wa adhimisho la misa hii. Tunamwambia Mwenyezi Mungu asante. Tunawashukuru sana mapadri waliounganika nasi katika adhimisho hili la misa takatifu. Nimeambiwa ni watambulishe kabla ya kumkaribisha Baba Askofu Msaidizi kwa ajili ya neno. Kuna mapadri kutoka shirika la Karmeli, wengine wanafanya kazi hapa Dar es Salaam na wafahamu, na wengine wametoka Morogoro. Lakini pia tuna mapadri kutoka dekania hii ya Mbezi Luis. Niwaombe kwanza mapadri kutoka dekania ya Mbezi Luis msimame muweze kuwapungia waamini. Sawa. Lakini tuna Baba Owen Mahava ambaye tumekuwa naye mara nyingi sana hapa akitusaidia katika kuhamasisha ujenzi wa nyumba ya mapadri. Naomba usimame, una baraka kwa peke yako, simama uweze kuwasalimia waumini. Padri yuko Moshi, ni mwalimu anafundisha chuo kikuu. Mwalimu. Yeah. Nitambue sana uwepo wa Padri Vivian Menezes ambaye ni dekano wa dekania ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Mavurunza. Alikuwa dekano wa dekania ya Mbezi Luis, lakini pia haishi hapo, pia yeye ni vika wa watawa. Kwa hivyo usimame peke yako. Makofi hayo yanamaanisha kitu. Baba, asante sana. Lakini siwezi kumtambulisha kama Baba Mushi, simama. Tuko pamoja. Basi baba, asante sana. Tutaongea kidogo baadaye, mambo pia tena basi. Lakini tunaye mwakilishi wa mkuu wa shirika la Wakarmeli hapa Tanzania. Mkuu wa shirika kuweza kufika, lakini basi amewakilishwa na Padri Aurelius Mwinuka ambaye ndiye mshauri wake wa kwanza. Mkuu wetu wa shirika huwa anakuwa na washauri wawili, mshauri wa kwanza na mshauri wa pili. Yeye ni mshauri wa kwanza. Baba Mwinuka, basi kwa niaba ya Wakarmeli wote na kwa niaba ya mkuu wa shirika ambaye amenitumia salamu akisema kwamba mimi sitafika, lakini namtuma Padre Aurelius Mwinuka kama mwakilishi wangu na ndiye atakayetoa salamu zangu. Basi nikuombe kwa niaba yake na kwa niaba ya Wakarmeli wote utupe salamu japo kidogo. Karibu. Kuna mic hapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi kama alivyosema Baba Paroko, mimi niko hapa kumwakilisha mkuu wetu wa shirika Tanzania, Padre Pravin Frank, ambaye alipenda awepo hapa, lakini ratiba zimeingiliana. Yeye sasa hivi yuko Moshi akihubiri mafungo. Basi awali ya yote, baba yetu mkuu anapenda kumshukuru Baba Askofu Stefano Musomba kwa kufika na kuadhimisha misa hii na pia kuzindua pamoja na kubariki nyumba ya mapadre. Anaendelea kusema kwamba anafurahi ushirikiano ambao mnaonyesha kwa mapadre wetu wote wanaofanya kazi katika parokia nne, kuanzia Mageti, parokia Teresia Mbezi Mazuru, parokia Mbezi Luis pamoja na Malamba Mawili. Anaahidi kwamba ataendelea na yeye kwa upande wake na kupitia mapadre wetu kuonyesha ushirikiano wa hali ya juu katika kumtangaza Kristo kupitia hizi parokia. Basi anaomba hizi salamu uweze kuzifikisha kwa Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi katika siku hii muhimu ya leo kwa parokia hii. Lakini pia anawapongeza mapadre wetu Father Msemwa pamoja na Father Edwin Mushi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kazi ya ujenzi sio rahisi. Najua kuna siku mlijifungia ndani mkalia, kuna siku mlikuwa mna hofu kama mtaikamilisha hii kazi, lakini mmeweza kuikamilisha. Kwa kufanya hivyo, mmeweza kutupa sifa sisi sote wa Karmeli na kuonyesha kweli tumekuja kufanya utume. Naomba Lakini kamati tendaji pia sasa hivi kwa ushirikiano ambao mnaonyesha kwa mapadri wetu, kwa kufanya kazi kwa pamoja vizuri na matunda yake yanaonekana. Anawapongeza sana na anawatakieni kila la heri katika utume wenu. Lakini pia anawapongeza waumini wote kwa kuweza kujitoa kwa hali na mali. Sio kwamba ninyi ni matajiri mmeweza kujenga, ni moyo wenu ambao mmeonyesha. Ile ni ishara ya imani. Yaani imani inaonekana katika matendo kwamba mmeweza kujitoa. Hakuna aliyeletewa polisi, hakuna aliyeletewa mtu huko nyumbani kwenda kudai kama vile wanasema ile mikopo ya kausha damu. Hakuna. Ninyi wenyewe mmehamasika, mkahamasishwa, mkafika hapa mbele, mkatoa michango yenu. Ni alama ya imani kwa Wanambezi. Mungu awabariki sana, na hizo ndio salamu za mkuu wetu wa shirika Padre Pravin Frank. Asante sana.
Baba Mwinuka, asante sana kwa kutufariji na kwa kututia moyo. Asante sana, mwambie mkuu wa shirika salamu zake zimefika, tunaendelea kuwaombea. Asante sana. Basi kwa namna ya pekee sasa na mimi nitoe shukrani zangu. Namshukuru sana Baba Askofu Stefano Musomba kwa ujio wako. Baba, tunasema asante sana. Tunapomwona askofu tunafarijika sana. Tumpigie makofi. Askofu, tunashukuru sana kwanza kwa uwepo wako na utayari wako, lakini kwa kuwa mmoja pamoja nasi uko simple, tunajisikia yani amani kabisa kuwa na wewe, hatuna hofu wala uoga. Hii unatusaidia sana. Nashukuru kwa karama hiyo Baba Askofu, asante sana, nakushukuru sana. Asante sana, tumefarijika sana. Tunakusubiri tena tarehe 8 mwezi wa 7 kwa ajili ya kuwapatia watoto wetu sakramenti ya kipaimara. Watoto mnafurahi eh? Maswali yake machache sana, sio mengi sana, msiwe na wasiwasi. Hata hapa maswali magumu sana, kwa sababu yeye ni rafiki yetu, mwenyeji wetu, tena kutoka dekania hii ya Mbezi Luis, akatokea huku huku akawa askofu. Kwa hiyo hawezi kuwaacha watoto wake. Baba, asante sana kwa ujio wako, tunafurahi sana tunapokuona kutoka moyoni mwetu. Karibu sana siku nyingine. Asante kwa kuzindua nyumba yetu, kuibariki na hatimaye kwa kuadhimisha, kutuongoza katika adhimisho hili la misa takatifu. Asante sana, nazidi kukuombea katika utume wako. Asante sana baba. Nawashukuru sana mapadre, uwepo wenu umeongeza furaha kubwa. Ningeweza kuwataja kwa majina, sio mwepesi sana kukumbuka majina. Nimemtaja Baba Owen pale Mahava, akasema asante. Baba Malale huko pale kutoka Morogoro umefika, najua wewe ni lecturer na sijui kwa Kiswahili wanasemaje. Mmekaa na Baba Mahava pale, wote ni malecturer, mnafahamu maana lecturer ni nini. Lakini Baba Malale asante, simama, waumini wanakupenda, wanataka kuone, maana ujamaa ndio anatuletea mapadri huku, analea yeye ni gombera na mlezi pale Kola, kazi nzito sana. Mimi nashukuru sana, nilikuachia ile kazi na umeonesha umahiri sana. Wewe umekaa muda mrefu sana kuliko hata mimi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa uwepo wako, umeacha majukumu ya kufundisha ukatujali sana kutoka Morogoro. Baba asante sana, ndio maana nikakupa sifa ya pekee sana kwa sababu umeacha majukumu haya. Nasema asante sana, Mungu akubariki sana. Na mapadi wa dekania, sikujua kama mngekuja. Baba Alex Mtasikwa, asante sana. Baba paroko wa parokia ya Mshikamano, asante sana. Baba paroko wa madaraja wa parokia ya Makabe, asante sana. Baba hapa kutoka nyumba ya malezi, asante sana. Baba Baptisti Menendez, paroko wa parokia ya Malamba, nasema asante sana, nashukuru sana. Na Baba Dekano na vika watawa, wewe ndio umemaliza yote, umeongeza furaha yetu kubwa sana. Maana nasema palipo na watawa pana furaha. Hawa watawa wote wanafurahi sana kukuona kwa sababu wewe ndio mwakilishi wao. Tunasema asante sana kwa uwepo wako. Nakushukuru sana, asante sana. Nimemaliza upande huu, nigeukie huku. Si kama nimesahau watumishi, nawafurahia sana kuwepo. Watumishi asanteni sana, watale asanteni sana. Sasa nikasahau, wote tunawasahau.
Wadogo wawili wametumikia, wameshika chetezo na ubani mbele ya Baba Askofu bila hofu yoyote. Wapongezeni wadogo wadogo sana. Kwa hiyo wamefanya kazi ya maana sana. Unajua ukifurahi sana, ukiwa na furaha sana wanasema, alafu ukiwa na hasira sana huwa ni hatari sana, unaweza ukaharibu. Kwa hiyo mimi na furaha sana, naogopa kuharibu. Niseme kwanza, asanteni sana wanaparokia ya Mbezi Luis, wanapita klabu wote kwa pamoja. Nianze kwa pamoja, nawashukuru sana, nawapenda sana, nawapenda sana. Baba Askofu, hao waumini ni wakarimu sana. Nilichojifunza ni wakarimu sana na tena ni waelewa sana. Unajua unaposikia 1.2 bilioni, bilioni 1 na milioni 200 sio kitu rahisi, eh? Sio kitu rahisi, lakini kweli zimetoka kwao. Na tulipoanza harambee nilikuwa na sita, hii harambee itaendaje? Lakini harambee ambayo tulipata kiasi kidogo kupita harambee nyingine zote kwa mwezi, yani harambee ya kijumuiya ilikuwa ni milioni 18. Yani hiyo ndio ilikuwa the lowest wanasema. Yani ilikuwa ndio ndogo kupita nyingine zote, ilikuwa ni milioni 18. Na mara moja tukapata kama milioni 19, lakini nyingine zote ni 20 kwenda juu. Na harambee ya juzi ilikuwa ni hiyo, sasa ndio kufunga kazi wanasema. Sitaji kwa sababu mtasikia matokeo yake Jumapili. Lakini ninaposema hivi, ninapowashukuru Baba Askofu kama ulivyodokeza mwenyewe, kuna harambee ya mwezi wa 7 utasikia kwenye vyombo vya habari. Itakuwa ni kubwa mno kwa sababu wamechoka mambo fulani, waliniambia wanataka sasa waonyeshe kwamba wanaipenda nyumba yao hii wanaokaa ndani. Wanataka kuonyesha kuwa wanaipenda. Hiyo Baba Askofu ulishaisemea mwanzo, sitaki kuharibu. Ulishaisemea. Kwa hiyo nawashukuru sana hao waumini kwa majitoleo yao ya harambee na hata majitoleo binafsi walikuwa wakitoa. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana wote kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Jipigeni makofi, mbona ni nyinyi mnaowashukuru. Lakini najua kulikuwa na viongozi wa jumuiya, kulikuwa na viongozi wa kanda, walifanya kazi kubwa sana kuhamasisha na kukusanya michango hapa na pale, walifanya kazi kubwa. Kulikuwa lakini na kamati tendaji ngazi ya parokia waliomaliza muda wao na hao waliopo. Kuna mmoja wao alikuwepo kamati iliyopita na bado anaendelea. Mmepiga tai zinazoeleweka, hebu simameni wawaone kwa kamati tendaji ya parokia, simameni. Wapo vizuri. Baba Askofu, mimi nasemaga kwa wananifahamu, huwa sipendi kulembalemba. Wapo vizuri, wapo vizuri, majitoleo yao tunayaona ni makubwa mno, makubwa mno. Hongereni sana. Mmoja wao tu hayupo, makamu mwenyekiti anaitwa Joseph Chikongoe, yeye yupo safarini, lakini alitamani sana kuwepo. Kuna pale anaitwa Agripina Bashaje, katibu msaidizi, alafu kuna Innocent Maleo, yeye ni katibu, alafu tuna pale mwazini Amati Matandu na mwenyekiti Joseph Msele. Hawa ndio kamati mpya iliyochaguliwa. Lakini pia kuna kamati iliyopita ya kina Nchimbi ambao waliopewa waendelee kuwa washauri. Wamefanya kazi nzuri sana, kina Mruma, kina Ana Maria, wamefanya kazi nzuri sana na wengine waliopita. Tunawashukuru sana kwa majitoleo yenu. Mungu awabariki sana. Simameni kae. Asanteni sana. Lakini baba, kulikuwa na kamati ya ujenzi, lakini pia kulikuwa na kamati ya mipango, fedha na uchumi ambayo pia ilikuwa ni kichocheo kikubwa sana kwenye maendeleo. Kwenye kamati ya ujenzi tukateua kama wanne, wakawa wakaitwa kamati maalum. Hao walikuwa wanafanya kazi mchana na usiku. Hii wiki yote walikuwepo, na mwenyekiti akiwa ni mmoja wao alikuwepo. Kuna mwenyekiti Joseph Msele, alafu kuna Anset Tarimo. Uko wapi Anset? Ukiwepo ninawataja, niwaona na kuona nitakutaja. Umeenda wapi? Yupo. Haina shida baba. Anset Tarimo, kuna huyu nani Joseph Msele, kuna Elisei naye Tarimo. Uko wapi Elisei? Walikuwepo, yani wanafanya kazi mpaka unaona huruma. Kwa mfano Anset alipomwona fundi bomba yupo, yeye ni engineer, alipoona fundi bomba aje, akasema mbona kazi ndogo sana, akawa na fix mwenyewe, akasema vitu vidogo sana. Yani wanafanya kazi kwa moyo, unaona kabisa kwa moyo. Lakini basi kamati ilikuwa inaongozwa kwenye ujenzi na Engineer Shirima. Engineer Shirima simama, huyo ndio ulikuwa unaongoza Yeye ndio alikuwa hii kwenye kamati maalum. Kulikuwa na engineer Shirima, yeye alikuwa ndio kiongozi wao, na ndiye tangu mwanzo alikuwepo. Engineer kama Mjerumani ukimwangalia, lakini mambo yake ni makubwa sana. Naomba tuwapigie makofi hao kamati maalum. Lakini kuna engineer Njarita, sio yupo? Njarita upo? Sio yupo? Alikuwepo naye kwenye kamati maalum, lakini sijamuona leo, sio kama yupo, anaitwa kama engineer Njarita, sijamuona naye, tunamshukuru sana. Na wengine washauri wa karibu walikuwa wengi sana, ndio utajiri wa parokia. Una professionals wa kutosha sana. Ni kuwa mnyenyekevu tu watakusaidia sana. Ila ukijifanya unajua, unaharibu. Lakini ukiwa mnyenyekevu watakushauri. Hawa wamama sijawataja, WAWATA, UWAKA, unaona wamevaa vizuri, yaani walikuwepo huko, usiseme. Kazi zinaendelea mchana na usiku. Ndio maana naogopa kutaja mmoja mmoja, niseme UWAKA na WAWATA na viongozi wao, mmefanya kazi nzuri sana. Haya majitoleo yenu mliotoa waumini, Mungu atawabariki sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana tena sana, niwashukuru sana. Nitoe kwanza mwelekeo, nieleze kweli mbele ya Baba Askofu kabla sijamkaribisha. Niseme kwamba waumini wamejitoa sana na wanaahidi kuendelea kujitoa kwa matukio yanayokuja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Baada ya kusema hayo, kwa heshima kabisa na unyenyekevu mkubwa, nimwombe Baba Askofu Musomba usimame. Utachagua pa kusimama, ukitaka hapa pale, maana wewe ni askofu. Chagua unapotaka kusimama uweze kutoa neema. Asante sana baba.